Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wiki hii imefunguliwa na story moja kubwa kutoka pale nchini Uingereza ambayo imemhusisha mtu ambaye au mchezaji maarufu ambaye ana wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram na ndo binadamu ambaye amefuatwa na watu wengi zaidi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Namzungumzia nyota kutoka pale Madeira, Ureno, Cristiano Aveiro Ronaldo ambaye wiki hii ameifungua wiki kwa interview moja nzito ambayo ameeleza mambo anayopitia pale Manchester United toka alivyorejea na mikasa ambayo anaipata pale Manchester United. Cristiano Ronaldo amefunguka visa vingi, vitu vingi ambavyo anavipitia pale Manchester United, lakini akianza na kocha wake mkuu Erik TenHag ambapo amesema hamuheshimu tena kocha huyo kwa sababu kocha huyo yeye mwenyewe hampi heshima Cristiano Ronaldo. Hivyo Ronaldo amesema hana chochote kwa ajili ya TenHag kwa sababu hampi heshima ambayo anastahili, na Cristiano Ronaldo naye ameamua kuvunja heshima kutomheshimu kocha huyo Erik TenHag. Lakini pia Cristiano Ronaldo amezungumzia kuwa Manchester United walijaribu kumuondoa kwenye kikosi cha timu hiyo na kwa kufanya mikasa mingi mingi ili yeye mwenyewe aweze kujiondoa, lakini hajafanya hivyo kwa sababu amekuwa akitumika watu ambao wapo karibu na klabu hiyo na watu mbalimbali ni maarufu wameichezea klabu hiyo kumfanyia visa ili yeye mwenyewe amue kuondoka, lakini yeye hajafanya hivyo na ameamua kustiki Manchester United. Lakini pia amezungumzia swala zima la Wayne Rooney, mchezaji mwenzake wa zamani ambaye amecheza kwa kipindi kirefu zaidi kwenye Manchester United, kipindi kile cha Sir Alex Ferguson, ambapo amesema anashangaa ni kwa nini Wayne Rooney anamuongelea vibaya, anamtolea maneno machafu, ingawa yeye hatojaribu kufanya hivyo, lakini anachoamini kuwa ni huenda kuwa labda Wayne Rooney anamuonea wivu kutokana na kuwa Wayne Rooney ameshastaafu, lakini yeye Cristiano Ronaldo bado yuko pale pale, anaendelea kukipiga kwenye kiwango kikubwa. Ronaldo amesema kuwa anashangaa ni kwa nini Wayne Rooney anafanya vitendo hivyo vya kumuongelea vibaya. Lakini pia Ronaldo amezungumzia hadhi ya Manchester United ilivyo sasa na mipango ya Manchester United kuhakikisha kwamba wanafika kwenye ile top clubs ambazo zinagombania ligi kuu ya Uingereza, ambapo amesema kuwa haioni Manchester United ikiwa kwenye uwanda huu ambapo upo Arsenal, iko Liverpool, iko Manchester City. Anaiona Manchester United ikiwa pale pale kutokana na malengo ambayo yapo hivi sasa, si malengo makubwa sana ambayo yataisaidia Manchester United kufikia kile ambacho wanakihitaji kuwa top clubs. Toka alivyoondoka Alex Ferguson walishuka, hivyo haioni Manchester United kama itafikia level hiyo. Lakini story nyingine imekuja hivi sasa ambapo kutokana na mahojiano hayo Cristiano Ronaldo itabidi agharamike yeye mwenyewe au ingie kwenye kosti kubwa ambapo atatozwa fine ya pound milioni 1 ambayo ni sawa na mishahara yake ya wiki mbili kutokana na kufanya mahojiano hayo na kueleza kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Manchester United. Ikumbukwe siku za hivi karibuni Cristiano Ronaldo amekuwa hapati nafasi kabisa kwenye kikosi cha Manchester United, pengine muda mwingine hata benchi haonekani, lakini pia hata akionekana benchi anapewa dakika chache sana za kucheza, ambapo kulikuwa na maneno ya hapa na pale huenda Cristiano Ronaldo akaondoka Januari, lakini hazijathibitishwa kwamba ataelekea wapi, lakini taarifa hizo zipo kwamba Cristiano Ronaldo anaamua kuvunja mkataba na Manchester United Januari na haijajulikana kabisa anaelekea wapi, ingawa meneja wake Mendes inasemekana kuwa anazungumza na vilabu kama PSG, lakini pia Manchester City na vilabu vingine vikubwa barani Ulaya vilionyesha nia ya kumtaka, ikiwemo klabu ya Chelsea na yenyewe ilionyesha nia ya kumtaka Cristiano Aveiro Ronaldo, mwamba huyo ambaye ana Ballon d'Or, lakini pia ana UEFA nyingi na ni mchezaji ambaye ana magoli mengi zaidi kwenye karia ya football duniani. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sports. Mini Radar Game, The Last Defender, Scope Boy, that's my name. Till next time, hapa hapa.